Ndugu zangu, nianze kwa kusema mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni fahari ya sisi kuwa Watanzania. Jambo la pili ni umuhimu wa kuunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Tanzania ni muungano wa nchi mbili. Sote tunafahamu, wanafunzi, walimu na hata wazazi, ambazo ni Tanganyika pamoja na Zanzibar. Nchi hizi mbili ziliungana mnamo Aprili 26 mwaka 1964 baada ya kazi kubwa kabisa ya uhuru ya mwaka 1961. Lakini historia mara kadhaa huwa haisikiki sana ikitaja au ikimtaja mtu mmoja anaitwa Mzee Mohamed Iqbal. Mzee Mohamed Iqbal ni mtu muhimu sana. Mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, yeye alikuwa mwanafunzi wa sekondari, na mtu huyu ndiye aliyetunga jina la Tanzania. Na alifanya kazi kubwa. Aliangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikaleta mandhari ya mvuto na furaha kwa Watanzania, akaamua kuchukua herufi tatu za mwanzo kwenye kila nchi zile mbili za muungano, kwa maana ya Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa Tanganyika akachukua TAN na kwa Zanzibar akachukua ZAN. Lakini vile vile kwa utashi wake tu yeye akakaa akaamua akaonelea kwamba aongeze maneno mengine ili kuwe na ukamilisho wa jina ambalo litakuwa na mvuto. Akaamua kuongeza maneno mawili ya mwisho ambayo ni I pamoja na A. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, nchi nyingi duniani na hususan Afrika zilitumia majina ambayo yamekuwa yakiishia na herufi I na A, na ilikuwa kama vile utamaduni wa kawaida kwa nchi hizo, si kuigana, lakini kama utamaduni. Na nchi hizo ni kama vile Somalia, Nigeria, Tunisia, Algeria pamoja na Ethiopia. Lakini kuhusu lugha ya Kiswahili, hii ni lugha muhimu sana. Na Tanzania ni moja ya mataifa machache kabisa ya Kiafrika ambayo yanaunganishwa na lugha moja ya Kiswahili. Ukienda nchi zingine zina makabila mengi sana tofauti tofauti, lakini sisi pamoja na kuwa na makabila mengi sana, lakini sote kwa pamoja tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kabila mama, lugha mama ya nchi yetu ni lugha ya Kiswahili. Lakini imekuwa lugha ambayo sio ya kidini. Waislamu wanatumia lugha ya Kiswahili kwenye mahubiri yao. Wakristo wanatumia lugha ya Kiswahili kwenye maombezi yao. Sasa kwa namna moja ama nyingine, kama kuna mtu mmoja anaweza kusema ama kuona umuhimu wake kwa kazi kubwa ya utengenezaji wa nchi ya Tanzania, basi si mwingine ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu amefanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala salama peponi. Alifanya kazi kubwa ya kuzunguka nchi yetu ya Tanzania kutafuta uhuru ili sisi leo tuweze kucheza hapa, kuimba ngonjera, mimi niweze kusimama hapa kuongea. Yote hii ni kwa sababu ya uhuru tulionao katika nchi yetu. Na alitembea kilomita za mraba 945,087 akitumia gari aina ya Land Cruiser. Wakati Mwalimu Nyerere anazunguka nchi yetu kwenye kipindi cha joto, kunakuwa na joto na gari za zamani hazikuwa na AC, analazimika kushusha kioo kwa sababu ya joto kali. Akishusha kioo walau apate upepo, lakini akishusha kioo ili apate upepo, liliingia vumbi pia. Kwa maana nyepesi, alizunguka nchi hii kufanya kazi kubwa ya uhuru wa Tanzania, kazi kubwa ya uhuru wa Tanzania katika mazingira magumu ya joto, ya vumbi na ya uchovu wa hali ya juu. Sasa wakati tunapata uhuru mwaka huo 1961, kama ambavyo nimesema, nchi yetu ilikuwa na chuo kikuu kimoja. Tuko pamoja? Ilikuwa na chuo kikuu kimoja. Kwa sasa nchi yetu Ina vyuo vikuu 30 na vyuo vikuu vishiriki 12. Yapo maendeleo makubwa yamefanywa na serikali yetu. Kwa pamoja, kwa kauli moja, lazima tuyapongeze. Hatupaswi kubeza. Hatupaswi, narudia tena, hatupaswi kubeza maendeleo ya hayo yote yanayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nasema hivi kwa sababu wakati huo sasa tunapata uhuru, takriban shule za msingi peke yake katika wilaya ya Iramba, shule za msingi 4 katika wilaya yetu ya Iramba ndizo ambazo zilikuwepo. Lakini kwa sasa tuna shule za msingi 111 ambazo shule za serikali ni 108 na shule za binafsi ni 3. Tunapaswa kuipongeza sana serikali. Lakini vile vile wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule moja tu ya sekondari, moja. Lakini kwa sasa wilaya yetu ya Iramba kutoka shule moja ya sekondari mwaka 1961 sasa tunazo shule 29, shule 26 kati ya hizo ni shule za serikali na shule 3 tu ndizo shule za binafsi. Kwa maana hiyo hapa tunaiona haja ya sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Iramba, lakini fursa na pongezi kwa serikali kwa kufanya kazi kubwa ya kufikia hatua hii ya kuwa na shule 29 tuliofikia. Jana mpaka majira ya saa 12 jioni nilikuwa sehemu moja inaitwa Ushirombo. Ushirombo ni wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ni jimbo ambalo linaongozwa na naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wetu wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Alikuwa na mashindano yake anafunga, kwaona mimi nilishiriki. Miongoni mwa watu waliowaalika pale ni mbunge wetu wa jimbo la Iramba, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Na baada ya mimi kufika tu akiwa jukwaani, sababu sasa mimi sipandi jukwaani wakiwa wale viongozi wakubwa, ni hapa tunapata bahati. Akaniita nikaenda jukwaani. Akaniambia hatuwasiliani, hatujaonana muda mrefu. Nikamwambia ni kweli, hatujakutana kutana sana, lakini nimefurahi na nimepata wasaa wa kukuona. Kesho ninakwenda kwenye mahafali ya shule ya msingi Kiomboi Bomani. Akaniambia shule ulosoma na mwaka jana shule? Nikamwambia yes. Akaniambia sasa kawaambie mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ambayo mimi sihitaji tu kuyasema, hata nyinyi si mnayaona yanaonekana. Hayo nitayasema. Lakini leo asubuhi majira ya saa 3 nimempigia simu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, nikamueleza dhamira yangu ya kuwa mgeni rasmi kwenye shule yetu hii ya msingi ya Kiomboi Bomani. Akaniambia pamoja na mambo mengine yote, lakini nenda kanielezee mambo makubwa matano, na haya si mengine, ni vipaumbele vya sekta ya elimu kwa maana ya wizara yake. Moja, ameniambia nije niwaambie kwamba serikali inaendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu ya mafunzo nchini. Katika kipindi cha muda mfupi sana, Waziri Mkenda ambaye kwa muda mrefu mimi nimekuwa msaidizi wake tangu akiwa waziri wa kilimo, amekuwa akifanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Na sasa tumeona tunakwenda kwenye sekta ya elimu, walau sasa tutakuwa na elimu ujuzi. Mtoto akimaliza darasa la 7, kwanza kuna elimu ya lazima kutoka miaka 7 ambayo ilikuwa elimu ya lazima kwenda miaka 10 ambayo inakuwa elimu ya lazima. Kwa maana nyingine, mtoto ni lazima amalize kidato cha 4. Sio kama ilivyokuwa mwanzo kwamba akimaliza darasa la 7 anaweza kuendelea na mambo mengine. Lakini sasa tunamshukuru sana Profesa Mkenda. Watoto katika umri wao wakimaliza darasa la 7 kubaki mtaani haikuwa jambo jema. Sasa watakwenda mpaka kidato cha 4. Lakini vile vile akaniambia wanafunzi badala ya kwenda mpaka darasa la 7 wataishia darasa la 6. Na darasa la 6 sina hakika ili hatukulizungumza, sidhani kama kutakuwa na mtihani wa darasa la 6 kwa maana kama ule wa darasa la 7. Badala yake kutakuwa na namna ya kumpima mwanafunzi ili aweze kwenda kwenye elimu ambayo inatakiwa ya sekondari kufikia Kidato cha 4. Lakini akaniambia nije niwaeleze kipaumbele cha pili ni kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa maana ya amali na sanifu. Na tatu ni kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Nne, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu na kuendeleza tafiti, matumizi ya sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini tano, kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi hapa nchini. Na akaniambia kwa sababu yeye ni mwalimu, basi nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Sasa ndugu zangu, kwa sababu maendeleo makubwa yamefanyika kwenye jimbo letu la Iramba, lakini wilaya yetu ya Iramba na mbunge wake ni Dr. Mwigulu Nchemba, katika mazungumzo yangu mimi na yeye akaniambia tu niwaambie kwamba kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA ambacho kinajengwa katika eneo la Salala, na amewapongeza sana wananchi wa wilaya ya Iramba kwa sababu kubwa moja. Wilaya ya Iramba ni miongoni mwa wilaya ambazo zimetoa maeneo makubwa sana kwa ajili ya ujenzi wa VETA hapa nchini. Nafikiri zinaweza zikawa wilaya tatu hivi kwa nchi nzima. Wilaya ya Iramba ni mojawapo, imetoa eneo kubwa mno, na akanihakikishia yeye pamoja na waziri wa elimu watakuwa na mjadala mpana kuona namna ambavyo watafikiria huko baadaye huenda wakaleta chuo kikuu hapa wilaya ya Iramba. Na mpaka sasa kiasi cha fedha ambacho kimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa VETA ya wilaya ya Iramba, of course ni mpango wa ujenzi wa VETA katika wilaya zote nchini, takriban bilioni 1.4 zimekwisha kutolewa na ujenzi unaendelea kwa kasi. Lakini vile vile mheshimiwa mbunge nilivyozungumza naye na nikazungumza pia na waziri wa elimu, akaniambia wana mpango wa kuleta shule ya ufundi nyingine katika wilaya yetu ya Iramba. Kwa haya ni mambo makubwa sana katika sekta yetu ya elimu yatakayoimarisha ujuzi na mienendo ya watoto na wadogo zetu ambao wanahitimu katika elimu ya msingi na baadaye watakaohitimu katika elimu ya sekondari kwa maana ya kidato cha 4. Lakini vile vile tunaipongeza sana na kuishukuru serikali. Sisi kama wana Iramba imetupatia mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 6.6 kwa ajili ya sekta ya elimu kwa maana ya mwaka 2020, kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2024, Kibindoni wilaya ya Iramba peke yake tuna bilioni 6.6. Hili ni jambo la kupongeza sana serikali yetu inayoongozwa na mwanamama kutoka Makunduchi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amedhihirisha wazi kiasi na namna ambavyo serikali yake inafanya kazi ya kutukuka na ambayo ni nzuri pengine. Na juzi nimemsikia anasema kuna watu wanadhani wanaweza wakamkwamisha na inawezekana wakawa ni wanaume. Sijui ni watu gani, lakini inawezekana wakawa ni wanaume. Na ametia nguvu kweli kweli, akawaambia jamani, hamtaweza kunikwamisha. Na wanawake kwa kweli kwa sasa tunawanyoshea mikono, mnachapa kazi kubwa. Na hata nikiangalia idadi ya walimu wetu wengi ni wanawake, lakini wanafanya kazi nzuri ya kuwalea kwenye maadili mazuri wanafunzi wetu ambao darasa hili linalomaliza mwaka huu, darasa la 7, wengi pia ni wanawake. Lakini ukiachilia mbali kuwa wengi wanawake, lakini wanaofanya vizuri darasani nao ni wanawake. Kwa hiyo lazima tuwapongeze sana. Na mmeona kwenye kata yetu afisa elimu wetu si ni mwanamke au vipi? Lakini shule za msingi ukienda Old hapo, shule ya msingi Old Kiomboi, Kiomboi hospitali, mwalimu mkuu bila shaka ni mwanamke. Shule ya msingi Kizega, mwalimu mkuu ni mwanamke. Shule ya msingi Tutu, mwalimu mkuu ni mwanamke. Hiyo imekaaje? Na Salala pia mwalimu mkuu ni mwanamke. Hiyo imekaaje? Kwa mfano sisi wanaume tunasemaje? Kina mama oye! Lakini vile vile ndugu zangu, kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2024 tuna jumla ya shule za msingi 17 zimejengwa.
Lakini shule za sekondari 4. Ni katika kipindi kifupi sana, maendeleo yanaonekana. Mama ni mtu mbadi sana, watoto wa mjini wanasema anatisha, anafanya kazi kubwa sana. Sasa nirejee kwenye mahafali. Mwaka jana tarehe 29 mwezi wa 9 kama sikosei, 2023, nilishiriki na nilikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 60. Mwaka huu ni ya 61. Na kauli iliyotolewa pale ilinishtua kidogo kutokana na muda wangu na nini, wakasema wewe mara hii utakuwa mgeni rasmi wa kudumu. Sasa ile kauli inanitesa sana na ndio maana leo nipo, inanitesa mno. Baada ya hilo sasa mimi niliona nitoe motisha. Nitoa motisha kwa walimu kwa sababu mnafanya kazi kubwa, na mwaka huu tukiwapa motisha haiwezi kuwa jambo baya. Basi mwaka huu tutawapa pia walau shilingi 300,000 motisha ya walimu. Lakini vile vile wako walimu wawili wanajitolea, tutawapa motisha na wao walau shilingi 50,000 kila mmoja. Lakini nilitoa ahadi ya kusomesha wanafunzi watakaofanya vizuri kwa maana ya ufaulu wa daraja A kwa masomo yote. Na mwanafunzi mmoja alipata hiyo fursa katika wanafunzi wote waliohitimu mwaka jana, mdogo wangu Rehema Abubakar Ntandu ambaye kwa sasa yuko Kilakala Girls mkoa wa Morogoro. Na baada tu ya matokeo, mkuu wa shule alinitafuta akaniambia wazazi huku wanaendelea kujichanga changa kwa ajili ya kumpeleka mtoto shule. Nikamwambia kujichanga changa si lugha sahihi, kwa sababu tulishatoa ahadi, tunapaswa kukamilisha ahadi tulioahidi. Kwa hiyo nikamwambia nisaidie tu account tuweze kumaliza jambo hilo, na tulilimaliza, na mtoto yule anaendelea na masomo yake, na tutaendelea mpaka huko mbele atakapofika. Sasa mwaka jana pia kwenye mahafali kulikuwa na maombi mengi mwaka jana, tofauti na mwaka huu. Mwaka huu hakuna maombi sana, ila kuna namna yamechomekewa chomekewa yanafika. Yako kwenye ngonjera na nini, lakini yamefika. Na moja tumeshamalizana nalo, mkurugenzi mwenza wa Wazo Huru atatengeneza meza, atawaleta. Na bwana, unajua hizi ahadi huwa hazitakiwi kuchukua muda mrefu sana. Kwa unajua kwa sababu uko likizo kwa sasa, utalifanya hilo, utalimaliza. Kwa hili hatuahidi tunamalizana nalo. Sasa tuliahidi madawati 30 na yote tulikwisha kuyaleta, na baadaye kwenye risala niliombwa kuchangia ndoo 20 kwa ajili ya kunawia mikono, lakini kwa utashi wa mkuu wenu wa shule, mwenyekiti wa kamati na wajumbe akiwemo mheshimiwa diwani, walishauriana wakasema mikono kunawa hizi ndoo 20 kwa sababu bei hazina tofauti sana na madawati na tuna uhitaji zaidi wa madawati, kwa nini usituongezee madawati? Kwa hiyo haikuwa mimi nimeamua, ni kamati ya shule nafikiri pamoja na walimu walifanya vizuri, wakasema tuletee tena madawati mengine. Kwa hiyo nikaleta jumla ya madawati 20 ukijumlisha na yale 30 yakawa 50. Na wanafunzi hao wamekalia na wameniambia yoyote aliyekalia lile dawati tukua faulu. Na mimi nawatakia kila laheri, naamini nyinyi wote ni vichwa na mtafanya vizuri kwa sababu mmefuata maelekezo ya walimu wenu, na Mungu wa mbinguni awasaidie sana. Lakini sasa nimesikitika sana kwa mara ya pili kusikia wazazi kwa namna moja ama nyingine, wachache, sio wote, hawatoi michango ya chakula na uji shuleni. Mwaka jana nililiongea kwa utaratibu mkubwa mno, yani kwa upole sana sana. Lakini mwaka huu pia naomba nilisisitize. Na unajua mimi siwezi kuwakaripia hawa wazazi, hawa ni mama zangu, baba zangu. Naongea nao taratibu kwa lugha nzuri, ila ujumbe utafika. Kuchangia, kama kuna mtu tu mmoja anachangia madawati 50, mzazi unatakiwa kuchangia fedha, ama kama ni mahindi, kama ni mchele, kama ni nini, chochote kile, ambao gharama yake sidhani hata kama inafika shilingi 10,000 kwa mzazi mmoja, kama sikosei. Na tuwe wa kweli, mwanafunzi akikaa chini, akasomea chini, akaandikia chini, kufaulu ni vigumu sana. Utampiga mijeledi, utamchapa fimbo, kufaulu ni vigumu sana.
Sasa tumemaliza hilo la madawati. Lakini mwanafunzi akiingia shule, sijui kama siku hizi ratiba ilibadilika, tulikuwa tunafika saa 12:30 hapa Kiomboi Bomani namba. Ni muda ni huo, maana yake ameamka saa 11 huyu mwanafunzi. Anakaa shule mpaka jioni saa 9:30, mpaka anaondoka nyumbani anafika saa 10 ama saa 11. Hakunywa uji, hakula chakula cha mchana, na mzazi haoni umuhimu. Mimi nafikiri ndugu zangu wazazi, mko wengi nimewaona na ninawafahamu, lakini mkiongozwa na mama zangu wawili niwataje. Mama Asifiwe, naomba usimame. Naomba usimame Mama Asifiwe. Ehe, alafu na Lilima, Mama Nalogwa. Ehe. Sasa nyinyi, mimi ninawaomba mtazungumza na wazazi wenzenu. Najua nyinyi mnafanya vizuri, mnatoa michango, mnafanya kazi kubwa. Mtazungumza na wazazi wenzenu, muone umuhimu wa kushiriki kwenye jambo hili ambalo ni kubwa na zuri, lenye baraka, ili mwakani tukifanya tena mahafali lisiwe jambo tena ambalo linatajwa kama changamoto. Tuwe tumemalizana nalo. Ni jambo la aibu mno, aibu sana mzazi kushindwa kuchangia shilingi 10,000. Mchango mdogo sana, jambo la aibu. Hilo nafikiri tumekwenda nalo vizuri. Sasa kuna maombi yamepenya humo katikati. Ilikuwa ni kwenye nini vile vifaa vya michezo? Kwenye risala. Wameomba vifaa vya michezo, wana upungufu wa vifaa vya michezo. Na mimi kwa sababu ni mwana michezo na napenda sana michezo na ni mshabiki mzuri wa klabu moja kubwa sana hapa Tanzania inaitwa Young African ambayo inashinda sana siku hizi. Hebu basi walau nichangie na mimi vifaa vichache. Nitachangia mipira mitatu kwa ajili ya vijana wa kiume football. Mipira mitatu. Lakini na jozi moja ya jezi ambayo itakuwa ina jezi 16. Lakini vile vile nitaomba nichangie mipira mitatu kwa ajili ya watoto wa kike kwa maana ya netball, na jezi za netball jozi moja, au kwa lugha ya Kimombo pea moja. Sijui uwanja uko wapi wa netball? Upo eh? Upo? Basi nafikiri ni jambo jema. Na vile vile niendelee kusisitiza ahadi yangu ya mwaka jana na iendelee pia mwaka huu, kwa yoyote atakayefaulu kwa daraja A masomo yote, faulu wa kiwango cha juu kabisa, basi mimi nitaendelea kumsomesha. Kwenu nyote wanafunzi. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja wanafunzi ambao mnahitimu, msitishwe. Kwani nyie mtaani si mmekaa miaka mpaka mnafikisha hiyo huo umri mlionao, si mmekaa mtaani? Kuna mtu anakuambia mtaani kugumu, ugumu wake ni nini? Kwani ulikuwa unaishi shuleni? Si ulikuwa unaishi mtaani? Sio kugumu, ila panataka discipline, akili nyingi. Kwa hiyo mkirudi mtaani, wakati nimeambiwa mtakuwa mnafanya preform 1 ili msisambae sambae huko mitaani na kadhalika. Niwatakie kila laheri kwenye maandalizi hayo ya kujiunga na kidato cha kwanza, lakini niwatakie kila laheri katika kuwasaidia wazazi. Na niwaachie jambo moja muhimu sana sana kwenye makuzi yenu wakati mnakuwa. Naomba mjue jambo moja tu. Wakati mnakuwa, mjue kabisa kwamba msaada sio haki yenu. Mmenielewa vizuri? Msaada sio haki yenu. Haki yako ni wewe unachokitafuta na kukipata. Kwa mama, kama kuna jambo anapambana nalo la kufanya biashara, la kilimo, shirikiana naye, msaidie, fanya ili muweze kupata. Utalaumu watu wakikunyima na utaona kama hawakutendei haki, lakini msaada sio haki yako. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo,